Amageni Mbutambe, Vuuka FM.
Ilidaka byoroni mu skulu dhebojo lyakulemina masomo. Abadhinziri bosi ba ubwashi hasi ha UHC bakong'anywa n'okushirwa mu serikali dhizi kaunti. Omwami Ruto dhakufungula uvumbaji w'ikiguti chizindege izimbega zya Narok.
Vuuka FM.
Ni saa 10 nizidaka 2 umuhulizi hosi obega isundi eshimbi kutsakonora mageni gitu mbutambi.
Amageni Mbutambi na Casphine Oresi.
Abamenyi b'Sabatia bakoteba ubulindi kugengurwa na dhagagaza inyema w'ibibande by'omubiri gw'omundu gutamanyikani kunoreka nukutulizwa mu choroni dhiskuru dhi primary dhebojo. Afisa munene w'abasigari mu kaunti ngedhi Sabatia Peter Mbua dhakwerolaike kulwa dhiki rw'omuthinzi thugwo gutwichi nabolande fwana omundu dhitirwa hande nokutemagwa ibibande na omubiri gwigwe kuza kusuvwa mchoroni theniri amadiko gabaga gatwiki. Abolande bakutangiriza obutunyirizi kumana chaturila.
Mwili, hizo parts za mwili ililetwa hapa, kitendo haikutendeka hapa, na huyo mtu nawahakikishia tutampata. Niko na DCIO hapa na uchunguzi umeanza. Nataka kuhakikishia ya kwamba yule ambaye ametenda kitendo hiki ama wale ambayo wametenda, kwa sababu mmejionea some body parts are missing, na uchunguzi umeanza na tunaendelea. Sehemu ya kichwa ilipatikana, miguu miwili ilipatikana, hata matumbo ilipatikana, lakini kiwango cha kati haikupatikana. Mwili imekaa kama siku 2-3 hivi, but ilikuwa mutilated. Bado hatuwezi sema, kwa sababu kama tungepata mwili yote ndio unaweza sema hii ni ya mwanaume ama mwanamke, but ni mtu kadri wa miaka 18 to 23 hapo. Imepelekwa Mbale.
Abamenyi bebojo bakurama bululeke kulwethike ne bateba bulindi kudinyirizwa izimbega zienirizi na hanenene enyinga dhubudiku.
Hii tukio ya leo tumeshangaza sana kwa sababu watoto wanakuja shuleni wanapata tena mwili imekatakata ya mtu iko kwa choo. Sasa tunahuzunika sana kwa sababu watoto hawakusoma last week, tena leo hawajasoma kwa sababu ya hiki tukio yenye imefanyika leo. Lakini imeshangaza sana kwa sababu zilikuwa kichwa kando, mguu kando, kila kitu kando kando. Sasa tunashangaa ni nini hiyo. Tunapenda usalama uboreshwe, hakuna usalama huku.
Usalama, polisi wetu, kazi yenu ni kusumbua sisi watu wa bodaboda. Tukipata ajali mko na sisi hapo na hapo, mnatusumbua, lakini visa kama hii hamwezi fuatilia. So tunaomba nini muweze kushughulikia hii mambo upande wa viongozi wetu. Hii viongozi hatuna viongozi.
Ni kitu ambacho hakijatokea haswa kwa hii shule and looking at the leadership in this constituency, we have emergency kits that is allocated to the office of the MP kutoka kwa idara ya usalama, right from the DCC. We are calling out all the security agencies tuimarishe usalama katika eneo hili.
Ne kulekana nagene nagandi umwamishi w'ikebera kino William Ruto dhakufungura uvumbachi bw'ikiguti chizindege cha Narok olugendo rwa dhakobora rojoma kugengura ubutali no kugengura ubuchumi bw'abamenyi embegadhizo. Omwami Ruto abolande aziza komedi ziheka 6,000 izimbega zya Kendong nokuduka iziheka 10,000 nokorora ndi dhakoleta ubuzili bwa ezinzira hala nende kugengura ubuchumi.
Nyinyi mlinipatia kazi ya kuongoza taifa hii ikiwemo Narok, si ni kweli? Mkaniambia ya kwamba mnataka airport kwa sababu Masai Mara ni ya muhimu sana. Mnataka airport international hapa Narok. Leo mimi naenda kuanzisha ujenzi wa airport hapa Narok. Serikali ya county na serikali ya kitaifa tumegawana mambo ya kujenga hiyo airport. Tuhakikishe ya kwamba hii Narok inakuwa sehemu ya watu kufanya utalii na biashara ili tuondoe umaskini Na tuhakikishe ya kwamba tunajenga utajiri Narok County na Kenya mzima.
Vuuka FM.
Omwami Ruto dhakufungura kande esogoni dha Ntulele izimbega zienilizi zya Narok.
Kenya mzima, hii ndio soko ya kwanza kukamilika na ndio nimekuja hapa kufanya kazi hiyo. Na hii soko ni kati ya soko 260 tayari inajengwa kila sehemu ya Kenya. Because I made a commitment to business people in Kenya, especially mama mboga na wale wengine, ya kwamba tutawapanga mpango ya bottom up. Na sio hii peke yake. Narok hii tunajenga soko 12 kama hii hapa Narok County peke yake. Kenya mzima mpango yetu ni kujenga masoko 400 in every part of Kenya to dignify our women, to dignify mama mboga so that they can sell their food products in a place where there is hygiene and where there is dignity.
Nago masomo gakoreminywa mu sukuru the primary the Bojo kurondekana nindi ekikorwa cha umbili gwa umwikura konoleka mu choroni enguba dhakuniga abandu kubomola choroni thenithe no byoroni nokutulizamu umbili thugwo. Kurondekana nindi umrondeli wa umwigizi munene w'isukuru thetho the Bojo Oscar Changelwa aburande kurondekana n'orugendo thurundi rw'abasomi kudaka ebyoroni n'obudinyu bo kuchura muzisukuru.
Watoto wako chini sana emotionally, walikuwa wamezika tu mwalimu wao mkuu, hawajapona. Walimu nao pia wako chini sana. Kwa hivyo kitendo kama hiki sisi tunakilaani, tunasema mtu kama mambo kama haya hangefanyikiwa mbali sana na shule. Hatujui kama hawa watoto watarudi shule, hatujui kama wakirudi masomo yao itakuwaje hapa. Na vile pia mmeweza kuona vyoo vyote vimebomolewa kwa sababu ya mambo kama haya. Going forward, ministry yetu walikuwa wametuambia tufunge shule, na tunaomba kwamba tutaendelea kuangalia, tunaenda kama shule to embark on guiding and counseling our children waweze kujua mambo kama haya yametokea na ni jinsi gani wanaweza jikwamua kutoka ndani. Walimu na wanafunzi wako chini sana, hata ukirudi kazini na darasani itakuwa ngumu kidogo.
Ba MCA nibemilwangwa nende Gladys Yalalwa na Vincent Aziada bakumteba umbunge w'Isabatia Clement Silodha korora ndi dhakokona na hanenene muliromba ibyoroni kokona abasomi dhabo kuchura muzisukuru.
Imesababisha hata hatuna choo katika hii shule. Sijui hii shule itaendelea aje, watatumia nini kama choo. Tunaomba serikali na tunaomba hata mbunge wetu asimame nasi, asaidie shule kupata choo vile huwa anajenga machoo katika shule, asisahau shule ya Evojo.
Vile vyoo vilikuwa vimechimbwa karibu kando ya boundary ya shule. Sasa hivi shule haiwezi funguliwa kwa sababu wanafunzi wakija hawana vyoo. Ndio maana naungana na Mheshimiwa Gladys Yalwala kusema kwamba CDF wako na fedha, kuna za emergency, as a matter of urgency, hata kama ni leo saa 8 ama kesho asubuhi watume mwanakandarasi hapa. CDF pesa inakuja ndio wafanye miradi, na kuna pesa ya emergency. Watumane hapa mwanakandarasi akuje atengeneze emergency toilets kwa hii shule, ndio shule ifunguliwe, kwa sababu hawa wanafunzi wataenda kufanya mtihani na wanafunzi wengine ambao wako katika masomo wanaendelea na syllabus.
Natho iwizara thuvwashi dhakung'anywa abathinziri buvwashi hasi ha UHC nokubashira muziserikali zizi county. Dhagani kurondekana ni ripoti kutoka kwa wizara thuvwashi nende omuganda gwa magavana. Omng'odi uvwashi Ouma Oluga dhakubekawo kedete ko uvwithangu wizara thuvwashi. Naye Mary Mwiti afisa munene w'omuganda gwa magavana nabekawo kedete ko ubwithangu bwa magavana. Dhagani korora ndi kutangira umweri lara umweri gwa sita omuhiga guno abathinziri bosi hasi ha UHC bazeza kutungwa nende izi serikali zizi county. Izi serikali zizi county zizeza komedwa amabese gazeza kuduka korora nde bakutunga abathinziri buvwashi bakutura hasi libambulire UHC nokusengelwa nende izi serikali thizyo zizi county.
Nekolekana nagenedhaga ndi umwikura w'imihiga 77 dhali dhabufwa keboho chobo meno lwa dhanoleka niligoso ly'ukumuono guna umwana dhakwibara ubudhanzu vwivwe lwa dhakurakulwa kutura mujera the Eldoret kurondekana n'izimbabasi z'umwamishi zimanikani kuri Power of Mercy. Ezekiel Chelimo nakiri kurakulwa dhakutumikira ekeboho ch'imihiga 14 lwa dhakunoreka niligoso ly'ukumuonogonya omwana w'imihiga dine omuhiga gwa 2011. Chelimo abolande hanyuma nadhekogotiza eriba lirye lyokorora nabeage mojera thenethe abeage nende obudhanzi kurakulwa muli kuzya kwithunga nende ab'inyumba thethe.
Nitatoka. Na kweli siku ya leo Mungu amenionekania, nimetoka. Na naambia Rais asante sana kwa kazi ile ambayo unafanya siku ya leo. Nashukuru. Na hiyo tu, na Mungu ambariki wa ndugu zangu. Sina mengi. Ingawa sili, wakati nilikuja jela nilikuwa na macho yangu yote. Nilipotesha macho nikiwa welding. Hasa nikawa bahati mbaya nikapotesha macho. Ni furaha kubwa sana kwa hawa, hata kama walinitendea mabaya. Nashukuru Mwenyezi Mungu, nasema tu asanteni kwa kuniwachilia siku ya leo.
Nathe uwendebe w'obugabuli bw'emihando gy'eserikali Mary Chebukati dhakulungikiza eryena ly'ebunge kuhana ezibilioni 405 mziserikali zizi kaunti omuhiga gwa mabese gwa 2025 2026 n'abolande gako gehizwa na olugendo thuru ruziza kulemina n'okudamina emithinzi muzi kaunti. Chebukati yabolande CRA thena izi serikali zizi kaunti kuhebwa izi bilioni 417.4 kunokorora ndi bakugengula emithinzi gy'amazami muzi kaunti kuli bwashi, masomo nende lilomba izimbarabara. Abola ligehiza lya mabese dhago zizezanga kugodhana emithinzi muzi serikali zizi kaunti.
However, we are proposing the financing of equalization fund arrears amounting to 2.7 billion is not enough justification against further increasing the county government's equitable share. And the justification is that under Article 204, Sub-Article 1 of the Constitution, it provides the Equalization Fund as a special purpose fund into which 0.5% of all revenue collected by the national government each year shall be paid. Honorable Chair, we
Omulomi w'ebunge nene Moses Wetangula dhakoteba emiganda gyosi gy'obulindi kurora ndi gikola obutunyirizi n'okubabika mu buhambe abandu biita omubunge wa Kasipul Charles Were. Wetangula dhakubura dhagarwa dhakuhenza kumbili gwigwe mu nyumba dh'abakuzu dhali nabula serikali ebere n'umupango gwa kutunyiriza n'okuhana amagisi ku abalindi bosi balinda abanasiasa.
And we stand here to urge the agencies of administration of justice, the DCI, the General Police, and all those involved, ending with the DPP, to leave no stone unturned until we catch up with those who committed this cowardly act of pumping several bullets in the body of our Member of Parliament. We want to be open-minded so that investigations can be carried out freely and fairly. And as Parliament, we will be available to assist in every way we can with any information that may be helpful, that the investigators may seek, so that we find a way of bringing the perpetrators of this act to the arms of justice, so that we can be able to make sure that those who live by crime must face the music.
Niho kutwikizira amageni gitu muhulizi zila kuliza Vuuka FM omwodho gumruguri. Linze ni Casphine Oresi.
Dhago gakaba amageni mubutambi Vuuka FM.